Alikuja sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, baba yangu na mama yangu wameshakufa, mimi wametangulia mbele ya haki, na mimi ninataka kufanya wema, kuwafanyia wema wazazi wangu wawili, nafanyaje? Akamwambia, kuwaombea dua usiache, kuwatolea sadaka, na katika kila unavyofanya dua ukawakumbuka wazazi wale, nako pia huko ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Usije ukasema babangu na mamangu washakufa, mimi sina tena wema wa kufanya. Katika jumla ya kuwafanyia wema wazazi waliokufa, tanfidh ni kufanya na kutekeleza yale ambayo kwamba walikuwa wakikuamrisha toka walivyokuwa hai. Na bila shaka kila mmoja ajua babangu mimi alikuwa akipenda sana mimi nifanye nini, akiniamrisha kufanya kitu gani. Basi yale mambo alikuwa ukiyafanya katika uhai wake unatakiwa uyafanye pia baada ya mamati. Na katika kila swala ushapiga salamu tu, ushaleta zile nyiradi, mkumbuke baba, mkumbuke mama, mpelekee dua. Wallahi hakuna kitu kikubwa kama dua ambayo kwamba ndio. Angalia yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai, kuonyesha thamani yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai na huyu ambaye kwamba babake ameshakufa au mamake ashakufa, huyu yomjengea nyumba, yompa vyakula vizuri, magari mazuri mazuri, sehemu mbalimbali za starehe, lakini huyu ampelekea babake dua, yuko kaburini, basi huyu babake amhitaji zaidi kuliko huyu anapewa majumba na magari, kwa sababu huyu yuko kaburini sasa hivi, hana ibada yoyote zaidi ya hiyo dua unayomwombea, ndio ile au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema, kijana mwema ambaye kwamba yuamuombea mzazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wema inshallah, na atupe al-ihsan ila alwalidain walbirru lahuma fil hayati wa ba'da almamat.